Yes, moja kwa moja hapa nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele za magazeti, nikilianza na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema maadhimisho miaka 60 ya PBZ, Dr. Mwinyi ataka iende kisasa, ahimiza matumizi ya teknolojia, aipongeza kwa mafanikio makubwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Habari picha hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Zanzibar Leo inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza katika kilele cha kutimiza miaka 60 ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, hafla iliyofanyika huko hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege. Dr. Samia apokea gawio la trilioni 1.32 ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Aishukuru Iran India. Mazungumzo ya Doha baina ya Marekani Iran kizungumkuti ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Program kuimarisha elimu kuongeza hamasa ya kujifunza, Waziri Lela. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Level 6 anasema kwa nini Omi yeye amesema bwana hataki kusikia habari za Yanga kabisa, yaliyopita yamepita. Naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Majira inasema Rais Samia ni mwelekeo wa kupunguza utegemezi, aagiza faida za mipango zionekane kwa wananchi, asisitiza hawatavumilia uzembe, ubadhirifu wa mali za umma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Serikali ya kusanya shilingi trilioni 1.32 kwenye taasisi ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Gawio la serikali laongezeka kwa asilimia 30. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa inasema TTCL Posta zaanza kuzalisha faida ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Waziri Mkuu ahamasisha huduma kwa wazee ziongezwe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Mchungaji aiomba serikali kudhibiti picha za utupu ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Habari nyingine hapa inasema mashambulizi ya Urusi ya ua 10. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Alzheimer, ugonjwa unaoathiri kumbukumbu maisha, ni habari inayoendelea ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Level 6 anasema na kusalimu habari ya asubuhi kipenzi chetu. Habari ya asubuhi ni njema kabisa Level 6. Naliangazia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa hapa inasema Samia avunja rekodi uchumi, mtaji wa serikali, mashirika ya umma watoka shilingi trilioni 67 hadi shilingi trilioni 100. Kiwango cha faida za serikali cha paa kutoka shilingi bilioni 637 hadi trilioni 1.811. Mabenki faida shilingi bilioni 666 hadi shilingi trilioni 2.5. Sekta ya ujenzi ikitia fora. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Watanzania tuyahudumie makundi yote yenye uhitaji. Mwigulu asisitiza wazee wahudumiwe kuangaliwa vizuri. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mwenda TRA tumejipanga kuiwezesha nchi ijitegemee kupitia mapato ya ndani. Tuzo ya rais kwa mlipa kodi bora kufanyika leo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mazito ya mkuta Salum Mwalimu ajiweka kando Chauma ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mloganzila yashusha neema upasuaji rekebishi upandikizaji ngozi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Yanga bingwa ligi kuu bara mwaka 2025 2026 ni habari inayoendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Haya, asante Level 6 kwa ujumbe wako. Naliangazia gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Watu wanamiminika huku. Juma Semindu anasema wanaolalamika waache wajipange kujenga timu yao Yanga bingwa. Pascal anasema hello my sister, good morning, good morning Pascal.
Diana Limo anasema hello, hi Diana. Pascal anasema good morning my sister. Itikia kibingwa dada, si hata wewe ni mwananchi. Pascal. Haya, asante kwa ujumbe wako. Angel Josephat anasema Yanga bingwa. Momsu anasema Yanga bingwa mama dada. Pacome get well inshallah. Haya sasa. Nashukuru kwa jumbe zenu. Elia Msoche anasema ndio Yanga bingwa. Haya, bravo na Yanga wote. Hongereni sana bwana. Hongereni sana kwa kuchukua ubingwa kwa mara ya 5. Mr. Tanganyika Junior anasema Yanga bingwa, ila nimepokea kombe kwa maumivu sana, kwa kuumia. Pacome, Mungu amponye. Mungu ni mwema, atamponya, atapona haraka. Naliangazia gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni kitendo. Habari kubwa inasema mabilioni yaipasua Chauma, Salim Mwalimu ang'olewa, aibua utata mpya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Maridhiano ya tikiswa ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. TPA yang'ara tena, Twiga, NMB, NNM, OSHA waendelea kunogesha gawio. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Vigogo CWT wasimamishwa ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. TRA kuwezesha bajeti yote, habari inaendelea ukurasa wa 3. Wizara hakuna Ebola Tanzania ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Yanga FC imeshindikana, yabeba taji mara 5. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 20 kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Omi anasema kipindi chema dada. Omi, unajua bwana, katika maisha kuna kufurahia na kuna kulia. Kwa hiyo usiyakimbie maumivu, kabiliana nayo. Ukiyakimbia ndio utazidi kuumia zaidi, lakini ukiamua kuyakabili basi kila kitu kinakwenda sawa. Shedrack Machilila anasema morning, good morning Shedrack. Msichana wangu anasema Juma, njoo uone mabingwa huku. Juma unaitwa bwana. Aisha anasema dada, acha uchokozi sasa, kama tumeridhika au hatujaridhika Yanga kuwa bingwa, wewe itakusaidia nini? Asio mimi ni mashabiki jamani, pigeni kura hapo. Kuna mtu yeyote anayelalamika Yanga kuwa bingwa? Au wewe Aisha au wewe ndio unalalamika? Mimi hainisaidii chochote. Mimi nasoma kile ulichoandika, nafikisha ujumbe kwa wahusika. Mr. Tanganyika Junior anasema Simba kaoga na mjini hajaenda eti. Basi poleni. Tumaini Official anasema maombi mengi kwa Pacome. Amina, atakuwa sawa. Omi anasema kuna mahali naenda alafu kwenye simu sina bando, wifi ipo home. Sawa Omi, hakuna shida, kila laheri. Naliangazia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari kubwa inasema uchumi wa bluu, mlango mpya wa utajiri wa taifa. Uchumi wa bluu unahusisha uvuvi, usafirishaji, utalii, gesi, petroli na umwagiliaji. Ukanda wa pwani Tanzania wenye urefu wa kilomita 1424 ni lango muhimu la uchumi wa taifa. Tanzania yatajwa kuwa na kilomita za mraba 223,000 za ukanda maalum wa uchumi wa bahari. Tanzania ina bandari rasmi 86 na zisizo rasmi 885. Zinaonyesha namna Tanzania ilivyo na nafasi kubwa ya kuwa kitovu cha usafirishaji na biashara. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Mashirika ya umma yakabidhi mabilioni ya gawio kwa Rais Samia, awapongeza wakurugenzi na wenye viti wa bodi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Walipa kodi bora kutoa tuzo ya rais leo ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Tanzania yajipanga kuwa kitovu cha uzalishaji wa bidhaa za migodini Afrika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Haya, nikipita na ujumbe wake nani huyu? Aisha anasema wewe ni Yanga. Hapana.
Jamani, wanasema ukienda ugenini ukikuta wanalala vichwa wanaweka kulia, basi nawe lala kichwa peleka kulia. Kwa hiyo mimi nafurahi na wanaofurahi, ninalia na wanaolia. Pascal anasema yani wanaolalamika na ndio bado asubuhi ni mapema sana, tutabeba mara 10 mfululizo bado watalalamika sana au wahame nchi. Ah, Pascal umepania. Aisha anasema mimi sijaridhika hata kidogo, bora ligi irejewe, hatukubali, tunaenda kasi. Asante sana Aisha. Na sasa dhumuni langu la kuuliza swali la leo kwamba kuna malalamiko, ndio nilikuwa nataka maoni haya kama ya kina Aisha. Si umeona ye mwenyewe hajaridhika na sababu ametoa. Momsu anasema mama dada hana timu, kaweka na emoji za kucheka. Asante sana Mama Su kwa kunisaidia kujibu, maana watu wanaona mimi nasimama upande fulani, lakini hapana, nafurahi na wanaofurahi. Hivi jamani, unaweza kwenda msibani alafu unaongea msibani kabisa ukiwa unacheka unafuraha? Hapana, inabidi uwe na huzuni. Kwa hiyo wale wenye furaha nina furaha nao. Abdi Maalim anasema mambo mrembo, poa kabisa. Level 6 anasema na nahofia huyu Salome ni Yanga ananipa wasiwasi. Haya, sawa. Masunga Shija anasema mie jamani, nimeamka na sherehe ya 5 mfululizo Yanga Yanga nikiwa Njombe Matiganjora. Asante sana Masunga kutoka pale Njombe. Sasa jamani, mnataka nisome habari za Yanga za ushindi kwa huzuni? Ah, kwa kweli hapo mtanisamehe. Wacha nivae uhusika. Naliangazia gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema uchumi wa bluu. Kumradhi. Frank ndo amefanya nicheke, anasema Yanga wahuni tu. Watu wana uchungu moyoni. Gazeti la Raia Mzalendo linasema uchumi wa bluu, hazina iliyolala ndani ya maji, sasa watajwa kuwa mlango mpya wa utajiri wa taifa. Uchumi wa bluu unahusisha uvuvi, usafirishaji, utalii, gesi, petroli na umwagiliaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tipa yakabidhi gawio la bilioni 30 kwa wanahisa. Msajili wa hazina aipongeza Tipa kwa kukabidhi gawio kubwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. CWT yawaweka pembeni waliokuwa viongozi wake, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. NIDA yawahakikishia vijana wa YAM kupata vitambulisho. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Haya, I am Ani anasema keep it up. Thank you so much. Mr. Tanganyika Junior anamjibu Frank, anamwambia wahuni kweli mjini hapa, mjini shule kaka. Haya sasa Mr. Tanganyika Junior yani amempokea kama alivyokuja. Gazeti la Mwananchi Huru Tanzania hili linasema Tipa ya kabidhi gawio la bilioni 30 kwa wanahisa. Shilingi bilioni 15 zakabidhiwa kwa Rais Dr. Samia kama gawio kwa serikali. Msajili wa hazina aipongeza Tipa kwa kukabidhi gawio kubwa kuliko miaka iliyopita. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Uchumi wa bluu ni hazina iliyolala ndani ya miji, ni mlango mpya wa utajiri wa taifa, unahusisha uvuvi, usafirishaji, utalii, gesi, petroli na umwagiliaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Baraza la Taifa CWT la waweka kando viongozi wake wakuu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mloganzila yaleta matumaini wenye vidonda vikubwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Naliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania, hili linasema utekelezaji bajeti mpya ya mwaka 2026 2027, safari kujifunga mkanda yaanza. Utekelezaji bajeti waanza rasmi leo. Biashara mpya, likizo ya kodi mwaka mmoja, ushuru mitumba ya magari, vipodozi juu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Samia ataka Tanzania kujitegemea kiuchumi. Shilingi trilioni 1.3 kiasi cha fedha ambacho serikali imevuna kama gawio kutoka kwenye taasisi zake na kwenye kampuni ilizowekeza. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 na wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. CUF inavyozidi kujichimbia shimo, Maalim Lipumba wakumbukwa.
Ni habari inayoendelea ukurasa wa 12. Ni vuta ni kuvute Moshi mjini, mmea akimvaa mbunge. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 13. Ni Yanga tena. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 28 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Haya, nikipita na ujumbe wake nani huyu Mwamsu anasema Yanga bingwa mara 5 mfululizo, Simba wamelala na viatu. Nyie Simba mmelala na viatu jamani. Pascal anasema hapo Tanzania tusidanganyane, kila mtu ni mwananchi na hiyo ni timu ya wananchi. Kwa hiyo wengine wanajificha tu kwa timu zingine ambazo zinakaa grupu za WhatsApp. Pascal anasema eti kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Pascal wamaanisha kwamba kila mwananchi ni Yanga, kila Mtanzania ni Yanga. Haya ni ujumbe wake Pascal. Champions anasema wamelala yo, wamelala yombo, wamelala yo. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema mahakama kuamua hatma ya viongozi CWT. Ukarabati wa kituo cha kuzalisha umeme cha Hale wafikia asilimia 60 na wafikia asilimia 83 ya utekelezaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Mchechu aeleza sababu Tipa kuibuka na gawio yatoa bilioni 30 baada ya mwaka 2025 kukosa vigezo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Habari nyingine hapa inasema NMB ndio mchangiaji bora wa gawio, yakabidhi bilioni 96.9 kwa serikali. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Haya, kazi za ujenzi anasema nimekuja, karibu sana. Nick TZ anasema radio gani hiyo dada? Hii ni Imba Nasi Online Radio. Mulima Jemima anasema kila mtu ni Yanga, kwani kuna timu gani nyingine zaidi ya Yanga? Kaweka kopa ya rangi ya njano na kijani. Alafu akaweka vimikono kuonesha lile likopa la upendo. Hassan Junior anasema na hapo bado mpaka mwaka 2030. Haya, kazi za ujenzi anasema naomba nikutumie vocha. Shukrani sana, fanya haraka. Champions anasema na wewe upo upande gani? Na ukitaka uwe dadangu njoo Young Africans, hutozeeka eti. Asante sana. Kazi za ujenzi, nazingatia sana komenti yako ya mwisho. Hizo nyingine nilizosoma. Pascal anasema kama wewe sio mwananchi hama nchi sasa. Momsu anasema mama dada nipe ile jamani, Yanga Yanga tamu. Oh. Haya bwana, wao ndio Yanga. Wanasema wao ndio Yanga. Silu M anasema Yanga naipenda. Kazi za ujenzi anasema nani kakwambia atazeka? Jamani, wale wa kusema Simba bingwa mko wapi jamani? Mjoni mjitetee, eh? Jiamini katika nyakati zote, wana Simba jamani, mwaniangusha. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa hapa inasema ni gawio la maendeleo. Rais Samia apokea trilioni 1.32 toka kwa mashirika ya umma, kampuni za ubia, asema ni mwelekeo wa kujitegemea. Asema ni mwelekeo wa kujitegemea, aagiza faida za mipango zionekane kwa wananchi. Profesa Kitila aeleza jinsi benki za Tanzania zaipiku Kenya zikishika nafasi za juu Afrika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tipa yakabidhi gawio la bilioni 30 kwa wanahisa, shilingi bilioni 15 zakabidhiwa kwa Rais Samia kama gawio la serikali. Oryx Energies nayo yavuna bilioni 15 ya faida. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Asilimia 43 wafaulu mitihani ya ugavi ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Mradi wa GCF kuleta mabadiliko kwa jamii mkoani Kigoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Bei za mafuta za shuka. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Haya, sasa Hassan anasema anaipenda Yanga kuliko demu wangu, I love you Yanga. Matayo Laiza anasema station gani hii? Ni Imba Nasi Online Radio. Boni Stopa anasema Simba bingwa. Yes, mi napenda watu strong kama Boni. Nyie ndio watu ambao ninawahitaji. Haya, kazi za ujenzi anasema kuna tofauti gani kati ya utopolo na nyuma mwiko? Haya, mjibuni jamani. Anasema kwa hiyo sasa hivi mwiko umehamia nyuma. Kazi za ujenzi, kwani wewe washabikia timu gani kwa hapa Tanzania? Watu wanafunguka jamani. Aisha anasema Yanga sitaki hata kuiona, Simba bingwa. Mosi oye, asante sana Aisha, nyie ndio watu ambao ninawahitaji bwana. Pascal anasema dada, nikuulize wewe ni mwananchi wa Tanzania au sio mwananchi? Kama wewe ni mwananchi basi wewe ni Yanga lialia. Aisha anasema Simba bingwa wa CRDB. Asante sana Aisha. Haya ndio mambo mimi ninayoyapenda bwana. Haijalishi utapitia maumivu kiasi gani, lakini lazima ujinenee ushindi kila iitwapo leo. Festo anasema nguvu moja, ama kwa hakika nguvu ni moja, kaweka na emoji za fire. Kazi za ujenzi anasema mimi nashabikia timu ya wanaume Simba Sports Club, kaweka na lile likopa jekundu kabisa. Asante sana kazi za ujenzi. Namna hiyo maisha ndio yanataka hivyo. Machungu yakija wewe yatulize, hakuna kupaniki wala nini, maisha lazima yaendelee. Naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema Samia msibweteke, asifu ufanisi wa mashirika, aagiza wajipange kutekeleza dira ya 2050, ataja sifa mashirika anayotaka, ahimiza matokeo na si takwimu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili na watatu. Gawio kwa serikali juu asilimia 30. Utegemezi mashirika wapungua asilimia 13. Twiga TPA Tipa wang'ara. Kampuni za Tanzania mambo safi, thamani utendaji wa kampuni Afrika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Watumishi wa mahakama kortini milioni 103 za mirathi ni habari inayoendelea ukurasa wa 20. Sekta ya viwanda ya shika kasi ujenzi wa uchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Ulega wa bana TANROADS fedha za barabara. Mavunde aita uwekezaji viwanda bidhaa za wachimbaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya, nikipita na ujumbe wake Alex Samuel anasema dada, napenda Yanga ila leo sina amani kabisa baada ya Pacome kuvunjika mguu. Roho imeniuma sana dada. Pole sana Alex. Tuendelee kumwombea atakuwa sawa. Pascal anasema Simba bingwa wa kulalamika, hatukatai ni bingwa wa kulalamika kweli. Da. Momsu anasema Azam tunamsaidia ili awe bingwa CRDB date 4 sio mbali. Haya sasa. Kazi za ujenzi anasema naona kama unani. Mi sikuchambi bwana, mi naongea lea kweli. Kwere anasema Simba aibu wataona wao. Haya sasa. Hapana jamani, maisha lazima yaendelee. Wanasema ili dhahabu iwe dhahabu kamili lazima ipite kwenye moto. Usiogope kuchomeka na maumivu. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora hili linasema Rais Samia, huu ni mwelekeo wa kujitegemea. Huu ni mwelekeo wa kujitegemea. Asema gawio la shilingi trilioni 1.32 lililotolewa na mashirika na taasisi za umma ni sehemu ya serikali ya kuongeza mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa kugharamia shughuli za maendeleo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Benki za Tanzania za ipiku Kenya zikishika nafasi za juu Afrika ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu awasisitiza Watanzania kuongeza ushiriki wao kuwahudumia wazee. Asema wazee ni hazina ya hekima, busara, maarifa na historia ya taifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. TARURA yamaliza changamoto ya barabara na Nyanga Tandahimba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Bei za bidhaa za petroli za shuka ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Ulega ataka fedha za barabara zitumike kwa kazi hiyo tu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Na aligeukia hapa gazeti la Sauti Yetu, hili linasema sakata uingizaji mafuta, ACT Wazalendo ya wakalia kooni mawaziri wawili, pia wamo wakurugenzi TPDC, EWURA, PBPA na Vitol waahidi kuwafikisha mahakamani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Mavunde, tutaendelea kuvutia wawekezaji sekta ya madini, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia, taasisi zithaminiwe kwa tija, apokea gawio la trilioni 1.3, TPA NMB waibuka vinara. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu kwa Jumatano ya leo. Naligeukia gazeti la Nipashe, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema Bundi atua Chauma, Salum Mwalimu ashutumiwa kwa ubadhirifu wa fedha, mwenyewe akana, aandika barua kutaka akae pembeni. Aidha, iwapo utaridhia nikaimisha nafasi ya katibu mkuu kwa naibu katibu mkuu bara, Mheshimiwa Benson Kigaila, ilisema sehemu ya barua yake kwa kamati kuu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Mashirika ya umma yatikisa gawio ni habari nyingine inayoendelea hapa. Wazee walia kuachiwa mzigo wa malezi ya wajukuu vitukuu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Wizara ya Afya Tanzania hakuna Ebola ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Aliyehukumiwa jela maisha kwa kumuua mke wake aachiwa huru. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Habari njema kwa walioungua moto, majeruhi ajali na wenye vidonda ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Haya, Aisha anasema ila nawapa pole watani kwa kuumia Pacome jana kupata ajali mbaya sana, ila wachezaji sijui wakoje, yani mtu hana uhakika wa kupata mpira ila yupo radhi agharibu maisha ya mchezaji mwenzie. Mimi toka nashabikia mpira hapa Bongo sijawahi kuona rafu mbaya kama ya jana. Aisha, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Aisha, inaonekana sasa wewe ndio mwanasoka halisi. Wewe ndio mwanasoka halisi. Yaani unatoa pole kwenye pole, pongezi kwenye pongezi, bado unazungumza ukweli wako, unatoa maoni yako. Asante sana Aisha kwa ujumbe wako. Richard Mwandu anasema acheni. Asante sana Richard kwa ujumbe wako. Gazeti la Uhuru kweli daima ile linasema Rais Samia azibana taasisi kichefuchefu. Ataka zinazosuasua zitafutiwe dawa, akemea ufanyaji kazi kwa mazoea katika utekelezaji wa dira ya 2050. Asema utekelezaji huo unahitaji taasisi imara zenye uwezo wa kuingia katika ushindani wa soko. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Yanga saluti ni habari inayoendelea ukurasa wa 20. Msajili hazina afunguka, aeleza TPA ilivyoibuka kinara kutoka gawio bilioni 205. Tazama TIPA NMB nazo zafanya kweli. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Serikali hakuna dalili za Ebola ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Daktari azungumzia afya za watoto pacha watano. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Mwigulu ahimiza huduma kwa makundi yenye uhitaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Yes, gazeti la Uhuru linanipa fursa ya kupata mapumziko.